Mambo vipi? E trending ya Rick Media, tupo tayari kukupa zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Mimi naitwa Sarafina Jerry na niko hapa kwa ajili ya kukusogezea zile zote zinazo trend kupitia E trending ya Rick Media. Unakumbuka mwaka 2019 Vanessa alisema kwenye moja kati ya interview yake ambayo aliwahi kufanya mwaka huo, alisema kwamba ilimchukua siku mbili tu kujua kwamba ROTIMI ni mume wake wa maisha yote. Asa ule usemi ukaonekana kwamba labda ni penzi jipya na vitu kaa hizo, lakini kwa hiki kilichotokea huenda ni kweli ilimchukua siku mbili tu kuelewa kwamba ROTIMI ni mume wa maisha yake yote, lakini pia itaenda kuwa hivyo na alichokifikiria yeye ni kweli alikiona. Karibu sana kwenye E-Trending. Kumbuka Tecno Mobiles Tanzania wao wanatupa shavu la kutosha, bila kuwasahau Lifeline Technology. Wafuate sasa hivi Instagram, wanafahamika kama lifeline_tz. Lakini pia tuko na Victor Electronics, hawa ni wauzaji wa vitu vinavyotumia umeme au vifaa vinavyotumia umeme vya nyumbani pamoja na maofisini. So wafuate sasa hivi Instagram, wanafahamika kama Victor_electronics. Bwana, story kubwa ambayo tumeamka nayo leo ni story kuhusiana na VANESSA MDEE pamoja na mpenzi wake mwigizaji na mwimbaji kutoka nchini Marekani anaitwa ROTIMI. ROTIMI bana, yeye ame kneel down na kumuuliza Vanessa, "Will you marry me? Will you marry me?" Vanessa akajibu yes, tena yes yenye bashasha nyingi, kicheko cha furaha, lakini pia kilio cha furaha. Vanessa kafurahi kinoma noma. So ROTIMI leo amepropose kwa VANESSA MDEE, amemvisha rasmi pete ya uchumba kupitia Instagram akaunti zao. Kila mmoja hajasema chochote, sio kwenye Insta story wala kwenye posti za kawaida, hakuna aliyeposti chochote kuhusiana na wao kuvishana hiyo pete ya uchumba, lakini blog kubwa za Marekani zinaripoti hilo swala. Unajua ROTIMI ni mwigizaji na mwimbaji mkubwa kutoka nchini Marekani. So blog kubwa kutoka nchini Marekani zimeripoti kitendo cha ROTIMI kupropose kwa VANESSA MDEE, lakini pia watu wa karibu wa Vanessa, baadhi sio wote, nao pia wameposti kuwapongeza, lakini pia fan page za Vanessa pamoja na ROTIMI pia zimepost video hizo zikimwonyesha ROTIMI akipropose kwa VANESSA MDEE. Unakumbuka mwaka 2019, ilikuwa mwezi Novemba, Vanessa ndio aliweka wazi rasmi kwamba yeye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanakaka kutoka nchini Marekani ROTIMI, ambapo aliweka wazi kwamba yeye na ROTIMI walikutana kwenye tamasha la Essence na baada ya hapo wakabadilishana namba na vitu vingi viliongeleka huko ndani. Kumbuka ni kipindi ambacho Vanessa alikuwa ametoka kuachana na aliyekuwa mpenzi wake mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, anamzungumzia Juma Jux. Wengi tunamfahamu kama Jux. Alitoka kuachana naye kipindi ambacho tulikuwa tunamuona Vanessa kama ana stress, kuna watu walikuwa wanasema anakonda na vitu kama hivyo. Baadaye tukaja kuona Vanessa yuko kwenye happy relationship na akawa anajimaliza kwenye interview kwamba amekutana na mtu wa maisha yake, anamjali na nini. Watu walihisi kwamba huenda Vanessa ni stress za kuachana na Jux, labda anamkomesha Jux na nini. Ndo kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba katika moja kati ya interview zake ambazo alizifanya kipindi hicho, basi aliweka wazi kwamba ilimchukua siku mbili tu kutambua kwamba ROTIMI ndio mwanaume wa maisha yake, ndio mume wake ambaye yeye mwenyewe anadai kwamba atakuwa naye siku zote za maisha yake. Na kitu ambacho kilifanya yeye Vanessa agundue kwamba ROTIMI ni mwanaume wa maisha yake ni the way ROTIMI alikuwa anamkea Vanessa. Unaambiwa Vanessa over 10 years hakuwahi kuchukua break kwenye kazi zake za muziki na mambo yake mengine mengine ambayo yanamuingizia pesa, lakini ROTIMI kwa mara ya kwanza alimwambia Vanessa, wewe sio robot, una deserve break. Alibisha mara ya kwanza, lakini baadaye waliweka break kwenye kazi. ROTIMI aliweka break kwenye kazi zake, Vanessa pia aliweka break kwenye kazi zake na wakaenda vacation, ambako huko walikubaliana kwamba no phones, no social networks, it's just me and you. Yani hakuna kutumia simu wala sijui mitandao ya kijamii wala sijui nyumbani kuna hiki, kwenye kazi kuna hiki. No, just me and ROTIMI, na kila kitu kikaenda poa. Si tumekuja kuona picha wako vacation ni baadaye. Mwenyewe Vanessa anasema tulikuwa episode 7, lakini 1 2 3 mpaka 6 zilitupita zote kwa sababu walichagua kwenda vacation bila simu, bila kutumia mitandao ya kijamii, kujua wako wapi na nini.
Na alienjoy kiukweli. Anasema hakuwahi kukutana na mtu ambaye aliwahi kumwambia a take break kwenye kazi zake kwa sababu anafanya kazi nyingi na nini, lakini ROTIMI alikuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha afya yake inakuwa sawa, kazi zake pia zinaenda sawa. So una deserve break. Let's take a break. Unajua zile. So mapenzi yao yameonekana yana matunda makubwa mara baada ya kuona ROTIMI amefikia hatua ya kupropose kwamba will you marry me?
Ooh, bust down, bust down.
Na Vanessa kwa shangwe kubwa amejibu yes. It means tunaumaliza mwaka 2020, machungu tunatupa kule. Leo ni siku ya mwisho unajua ya mwaka 2020, lakini Vanessa anaumaliza mwaka ambao ulikuwa mgumu kwa watu wengi, ma COVID, manini, yanaumaliza kwa njia ya kipekee sana. Yani huenda mwaka 2021 akawa pale kwa ROTIMI kama mke wake na sio girlfriend wake. Unajua zile, hiyo ni heshima kubwa. Kama kweli ROTIMI ataenda kufanikisha, itakuwa ni heshima kubwa kwa VANESSA MDEE, itakuwa ni heshima kubwa kwa familia ya Mdee, kwa sababu though ana dada zake ambao wameolewa, lakini tayari yeye yuko kwenye spotlight. Tunamuona pale ataiwakilisha vyema familia ya Mdee. Najua vitu vingi vinakuja kati ya ROTIMI pamoja na Vanessa. Unajua tayari Vanessa alishatangaza kuacha muziki. Sasa sijui ni kupumzika, mwenyewe atakuja kurudi, lakini mwenyewe anakuambia ameacha muziki kabisa. Lakini kwenye video za ROTIMI nafikiri tutakuja kumuona tayari ishaanza Love Somebody. Amekuwa kama video queen mle ndani na imenoga, imekuwa nzuri, Tanzania imefanya vizuri. So hii ni faida kubwa ya kuwa na mtu ambaye anakuelewa na anathamini kile ambacho unacho. Hongera nyingi ziende kwa Vanessa pamoja na ROTIMI. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, ROTIMI tayari alikuwa kwenye relationship na baadhi ya watu au wasichana kadhaa, kama wawili tu ambao wako wazi. ROTIMI alikuwa kwenye mahusiano mwaka 2012 mpaka mwaka 2015, mahusiano ya wazi na mwanadada Karrine Steffans, ambapo walianza mwaka 2012 na wakaachana mwaka 2015, lakini baadaye akadate silence, yani kwa siri kubwa, ila mwaka 2018 ikaja kuwa wazi kwamba ROTIMI ana date na mwanadada Christina Rogers kutoka nchini Marekani pia, ambapo mwaka 2018 mambo yakaenda kombo wakaachana, ila mwaka 2019 kwenye tamasha la Essence akakutana na mrembo kutoka Tanzania VANESSA MDEE, na kila kitu kikabadilika kwenye maisha yake ya muziki. Mpaka sasa hivi tunaongea, alisha propose, amejiona yuko tayari kuwa mume wa mtu. So mwaka 2019 mpaka sasa hivi mwaka 2020 ndo huo tunaumaliza, wamestay kwenye relationship strong. Kama wanagombana ni nyuma ya pazia, lakini huku kwenye mitandao ya kijamii tunawaona wako kwenye penzi ambalo liko hai, wanapendana na vitu kaa hizo. Though wabongo hawaachi kucomment kwamba mtaachana tu na vitu vingine kama hivyo, ila Vanessa na ROTIMI wao wanaonyesha kwamba wako kwenye happy relationship na mambo yanaenda kuwa mazuri, kwa sababu ndio hivyo tayari ROTIMI amesha propose kwamba yupo tayari kumuoa VANESSA MDEE. Vanessa kama nilivyokuambia alikuwa kwenye mahusiano na Jux ambaye baadaye alimove on naye na mahusiano mengine, though hayakulast long, lakini ndio hivyo, kila mtu ana maisha yake. Sasa hivi wanaheshimiana tu kawaida kama watu ambao wanajuana. So hongera nyingi sana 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 ziende kwa VANESSA MDEE dada yetu pamoja na ROTIMI Olurotimi kutoka nchini Marekani. ROTIMI unajua ni ana asili ya Nigeria, wazazi wake wote ni wa Nigeria, lakini wanaishi nchini Marekani. So amezaliwa Marekani lakini asili yake ni Afrika nchini Nigeria. Hiyo ilikuwa hii trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia usisahau kutucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube tunafahamika kama Rick Media. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.